Kwa kusema kwamba natamani kurudi Twanga Pepeta atakuwa ni makosa kwa mtu aliyetamka hivyo. Ila Twanga Pepeta natamani kuwa na Charz Baba kutokana na kazi yangu ambayo naifanya na makubwa ambayo nimeacha pale, sababu nafikiri ni mwanamuziki pekee ambaye aliondoka pale na kuacha tuzo pale. Kwa hali hiyo, na ukizungumzia kwamba hit song ambazo zimefanywa za mwisho mwisho na Twanga, ilikuwa ni tunzi zangu mimi, ukizungumzia Mwana Dar es Salaam, vile vile Dunia Daraja na nyimbo nzuri nzuri zote ambazo nilifanya pale. Kwa maana na imani kabisa management ya Twanga inatamani pia kufanya kazi na Charz Baba, japokuwa wao ni support kubwa kwangu, yani wameitoa kwangu mimi, lakini kwa mimi pia kazi ambayo nilikuwa naifanya wao natamani pia kuona mimi. Mara nyingi ni kweli kabisa kwamba Charz Baba kwanza yupo na nitaendelea kuwepo. Vyombo vya habari huwa wanafanya navyo sana, lakini mara nyingi unajua sio kila mtu anakuwa na muda sana sana, kistukizia labda unamuona Charz Baba akifanya hivi, lakini kiukweli kwamba sasa hivi Charz Baba niko huru, na nikisema huru kwamba nilikuwa Mashujaa Band, lakini kwamba nimekataa tena kufanya kazi na Mashujaa Band kutokana na tofauti ambazo wanafanyiwa au wanachonifanyia wao ni tofauti na makubaliano katika mkataba. Kwa hali hiyo, kama mwanamuziki ambaye ninajitambua, siko radhi kufanya kazi na Mashujaa tena, sababu wanaenda tofauti na makubaliano yetu katika mkataba. Nilisaini mkataba wa kwanza kabisa Mashujaa mwaka 2012. Kwa hiyo nimefanya nao kazi karibia miaka 4. Na huu unavyoendelea sasa hivi ni mwezi wa 6, na maana ni na nusu yani. Unakuja mwezi wa 6. Kwa hali hiyo awali tulikuwa tunakwenda vizuri sana kimakubaliano ya mkataba, lakini tulipofikia katikati kulikuwa na matatizo ya kutokulipana mshahara. Nilivumilia ndani ya miezi 6, baadaye nikaja nikalipwa mafao yangu au malimbikizo, na tukakubaliana kwamba haitotokea tena hivyo, tutakuwa tunakulipa mshahara wako kwa wakati, lakini naona kwamba vinajirudia vile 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 ndani ya mkataba wangu na makubaliano ya kulipia nyumba, lakini vile vile imekuwa ni tatizo. Kwa hiyo nimeona kwa hali hiyo, kama mimi mwanamuziki najitambua, sitoweza kufanya kazi tena na mtu wa namna hiyo. Niko radhi kwa lolote, kwa sababu mkataba bado umesalia, lakini wao wameuvunja kutokana wao wamekwenda nje au kinyume na makubaliano ya mkataba. Kwa hali hiyo nasema kwamba siko tayari kufanya kazi na Mashujaa kivyovyote vile, hata nani haje, waende popote, watembee popote, lakini siko tayari. Labda wafanye kazi na maiti yangu, waniue wafanye kazi na maiti yangu, lakini mimi binafsi ndani ya moyo wangu siwezi, sababu mimi na familia ambayo inanitegemea kama Charz Baba, na mke na watoto. Unaponiweka katika maisha fulani ya kiuniuni ya kudanganya danganya, mimi nakuwa sikuelewi. Kwa hiyo naomba taarifa hii kwa ajili wangu wanaisikia, najua watasikiliza, wataambiwa, lakini siko radhi kivyo vyote vile, labda waniue. Yeah. Tulizungumza nao nikawaambia, sawa, mmenipatia malimbikizo yangu ya muda mrefu, lakini kwa sasa naomba tubadilike, tuende katika mwendo ambao tunaelewana, ni kwamba tufate masharti ya mkataba, kwa sababu mkataba wangu wa awali ulishaisha, nilisaini miaka 4. Kuna mkataba ambao nilisaini nao baada ya kupata mkopo wa fedha milioni 7. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba nifanye kazi kwa muda fulani nikiwa na malizia deni. Tukakubaliana, lakini bado naona makubaliano hayako sawa. Na kwa kifupi tu kwamba waajiri wangu umekuwa pia ni wagumu hata kupatikana kwa mawasiliano, labda unampigia simu inakuwa ni kazi kumpokelea simu mwanamuziki wake. Kwa bosi wangu Papa Maisha, Mama Sakina anapita miezi 3 4, sifanyi nao mawasiliano tofauti na mwanzo. Kwa maana binafsi mtu anayekuchoka hawezi kufukuza kihivyo, lakini inaonyesha kabisa kwamba wao wamenichoka na wala hawajali kuhusiana mwanamuziki ambao wamenichukua. Ujue mwanamuziki wamenichukua kwa ajili ya msaada mkubwa sana, na nimefanya mengi na Mashujaa Band. Lakini nashangaa kwamba binadamu tunasahau. Mashujaa ni bendi ambayo nimekuta ikiwa hoi. Nilipoipandisha Mungu anajua. Mengine yote ambayo yametokea makosa yanasababishwa na management ya Mashujaa. Umeona, kwa sababu mimi ndo wa kwanza kuingiza bendi katika vinyang'anyiro vya tuzo. Lakini nimeingia Mashujaa ina bendi na miaka 3. Sidhani kama inazungumziwa katika Kili Music Award. Haikuwahi kuzungumziwa. Lakini mimi nimepiga papa, nimepiga kazi nzuri, wakapata tuzo 5. Wakaja wakapata tuzo 3, zikaja tuzo 2. Nifanyeje babu? Kwa hali hiyo mimi nasema kwamba wamenikosea sana, wamenikosea na natakiwa niombe msamaha kweli. Sababu unajua mimi Charz Baba mimi ni mwanamuziki mkubwa, na nilichokifuata pale au walichokuwa wakinihitaji nilikifanya. Walitaka nyimbo nzuri, nimefanya nyimbo nzuri, nimetengeneza bendi katika ubora ambao wao hawakutarajia.
Yeah, nimeleta competition peke yangu. Ni mwanamuziki ambaye pia nilitoka Twanga nikaenda kufanya vitu vizuri tunaona Mashujaa Band. Yeah. Twanga Pepeta mimi nakumbuka nilisaini mwaka 2005, nilisaini mwaka 2005, mkataba wangu wa kwanza ulikuwa ni wa mwaka mmoja. Ya baada ya kusaini mkataba wangu wa mwaka mmoja Twanga Pepeta, nilibaki sasa kukaa kama baada ya kumaliza mkataba wangu, kwa sababu ni bendi ambayo ilikuwa pia inatulea vizuri. Unajua Twanga ni imekuwa kama bendi ya familia. Kiukweli tu kwamba tusiwe wachoyo wa fadhila. Ni bendi ambayo imekuwa kama bendi fulani ya family. Unapokuwa ndani ya Twanga, kwanza ni chuo kikuu cha muziki, alafu vile vile ni watu ambao wanajaliana katika shida. Sana sana katika shida. Hivi vitu vingine burudani zipo. Lakini mkurugenzi wa Twanga Pepeta kama Mama Asha Baraka anazungumzia vizuri, ni mtu ambaye anasikia yupo katika shida sana na wanamuziki wake. Baraka Msilwa walitulia katika mazingira fulani yani mazuri mpaka mtu unaona ile saa aibu. Mkataba wangu nimemaliza, lakini je, na wavaaje hao wazazi? Maana imekuwa kama wazazi. Tulikaa nao vizuri. Nikaendelea baada ya kumaliza mkataba wangu mwaka mmoja, nenda kama miaka mingine mitano free tu. Lakini nikifanya kazi na nikipata stake zangu vile vile kama tulivyokubaliana katika mkataba wa awali. Kweli ilinibidi nikae kwa muda mrefu vile vile kwa sababu ya ule ukaribu tunavokaa, Asha Baraka amenizikia mama yangu. Yeye ndo alichukua mwili wa mama yangu kwenda kuusalia. Kwa hiyo nasema pia namshukuru kwa namna moja ama nyingine, japokuwa nilitoka, lakini kutoka kwa ajili ya kwenda kutafuta, siwezi kuwasemea vibaya, na sina kawaida kumsemea mwajiri wangu vibaya katika maisha yangu yote. Nilifanya kazi na marehemu vile vile, marehemu mzee Kigoda Sot Sound, nilitoka vizuri. Nilifanya kazi Tanga na mzee Singano, nilitoka vizuri. Sikuwahi hata siku moja kugombana na mwajiri wangu. Kwa hali hiyo nasema kwamba nipo, lakini kikazi bado niko huru. Kwanza nasubiria wao watakachokiamua chote, mimi niko radhi kwenda nao sambamba. Sheria itawalinda, sheria itanilinda. Yeah.